Okay guys, tutaanza kushona gauni letu kama linavyoonekana hapa nililolivaa. Tutaanza kulishona step by step. Video iliyopita ilikuwa ni jinsi ya kukata na sasa ni jinsi ya kulishona. Karibuni tuanze pamoja.
Okay guys, tuanze pamoja kushona gauni letu hili la mapishano step by step. Kama hutaelewa sehemu yoyote, kuwa huru kuuliza hapo sehemu ya comment.
Tutaanza kushona na vipande vya juu. Tutaanza vya juu. Kama nilivyowaambia, ni wewe utakavyopenda kuvipanga. Unaweza ukakiweka hiki, lakini unahakikisha hizi pointi zinalingana, au ukakiweka hiki juu. Kwa kifuatacho, unaweza ukaamua kuweka laini, ukaweka laini kwenye nguo yako kila vipande, ama ukaamua kuweka ufito kwa huku juu. Kwa hii nguo yetu mimi hapa nitaiwekea ufito. Tutatengeneza ufito wetu, tutapima kwanza hapa ni ngapi? Ni 21. Kwa hiyo tutatafuta kitambaa kadogo kenye upana wa 1.5 kenye urefu wa 21. Kwa hiyo hiki kina 21 na hiki pia, ambavyo tutaviweka kama ufito kwenye hivi vipande vyetu viwili. Baada ya kuweka fito, lakini sio lazima uweke fito, unaweza ukaamua kugeuzia nguo yako. Kifuatacho sasa tutakwenda kuweka datisi zetu kila upande, ambapo tutageuza kwa ndani, tutaweka hivi, kwa tutashona hivi, na upande wa pili tutafanya hivyo, na vipande vya nyuma pia tutakwenda kushona datisi zetu ambazo tayari tushaziwekea alama. Kwa hiyo tutashona namna hii, unashona unafuata hizi alama, tutashona pande zote mbili. Tushawekea dasi kwa vipande vyote vya mbele kama vinavyoonekana hapa, vyote viwili, na vya nyuma vyote viwili pia. Kwa kitakachofuata sasa hapa ni kugeuzia vipande vya nyuma. Tutageuzia vipande vya nyuma. Kwanza tutakata geuzio. Hili ni geuzio la kwanza hichi. Kwa tutakwenda kugeuzia. Ukiangalia huku ni nje na hili geuzio letu huku ni nje. Kwa tutaweka hivi na tutakwenda kushona kuanzia hapa mpaka hapa. Na kipande kingine cha nyuma tutafanya hivi. Baada ya kugeuzia hii sehemu ya zipu kulikuwa na alama, tutaiweka tena. Unaweza kuona hichi ndo kigeuzio hiki hapa. Tutakata vidogo vidogo ili kuiachia balance wakati wa kunyosha shingo yetu isipindepinde. Na kipande kingine cha nyuma tutafanya hivyo. Sehemu ya zipu pia tutaweka tena alama, alafu tutakata kama hivi. Baada ya hapa sasa tutakazia geuzio, tutakazia kwa nyuma, kwa tutashona hapa hapa mpaka hapa kwa vipande vyote viwili. Baada ya kugeuzia vipande vyetu vya nyuma vitakuwa hivi. Utahakikisha hizi nyuzi zinazoonekana unazikata ili zisimkere mvaaji. Itakuwa hivi, tushageuzia. Na kipande cha pili ni hiki kama hivi. Tutaviweka pembeni. Tutadeal na hivi vya mbele, vipande vya mbele ambavyo tayari tumeshavinyoosha huku sehemu Za zipu ya dati. Kitakachofuata sasa, mkumbuke kuna alama hii ambayo ilikuwa ni alama ya dati wakati tunakata. Kwa hiyo utaweka hivi, kila kipande kina hiyo alama. Kwa hiyo utaweka hivi, utalinganisha na sehemu ya dati hizo sehemu. Kwa hiyo baada ya hapa, yani unalinganisha hii alama inakuja na gota kwa sehemu ya dati, na hii alama itagota sehemu ya dati. Halafu tutashona hapa sasa. Hii sehemu tutaishona mpaka huku mwisho. Kwa hiyo tutakwenda kushona huku kwa chini mpaka mwisho, tutapaunga hivi vipande viwili kama hivi, tumeunganisha hapa. Kwa kitakachofuata sasa, kwa hatua inayofuata sasa hivi tutaunga vipande vya chini vyote. Tutaanza na cha mbele, kwa tutakiunga hapa. Nadhani mnakiona hiki hapa. Hii ni solo ambayo tulikata. Weka alama katikati. Hapa ni katikati, tutaweka alama hivi. Halafu na hapa pia tutaweka alama katikati
Hata kama hayupo hapo kwenu
ili tusaidie kulinganisha wakati wa kushona. Kwa tukiweka hivi, tutachukua hiki,
Prescribe tu dawa hamna mama, nenda ukanunue.
nakiona hichi ndo kipande cha mbele. Hapa kimekunjwa mara mbili. Kwa huku ni nje, ukikunjua kitakuwa hivi.
Mzee, shida ni kujaza madude tu.
Naona
Manesi wapo, mimi nitawaambia pale jamani.
hichi kipande chetu cha juu hapa kipo nje, huku ni ndani.
Shida ni kujaza madude mtandaoni.
Kwa hiyo tutaweka hichi kipande chetu cha juu cha chini tutakiweka namna hii, huku ni nje, huku ni ndani. Kwa hiyo nje na nje vinafatana. Tulipoweka alama hapa katikati na hapa kwenye cha juu katikati, tutaunganisha hivi. Kwa hiyo tutashona mpaka huku pembeni, halafu na huu upande tutashona mpaka huku pembeni. Tufanye hivyo. Aya, na kwa vipande vya nyuma navyo pia tutafanya hivyo, viko viwili hivi hapa. Tutachukua vipande vyetu viwili vya nyuma ni hivi hapa. Cha kwanza ni hiki, cha pili hiki. Kwa hiyo utachukua kimoja wapo. Ukiangalia hichi ni kipande kimoja cha nyuma, huku ni kwa chini, huku ni upande wa ubavuni na huku ni upande wa zipu. Kwa hiyo utachukua hichi kipande kimoja, huku ni nje na huku ni ndani. Hichi kipande kimoja huku ni nje pia utaweka hivi,
Nikwambia
utaweka namna hii, huku pia ni nje. Kwa nje na nje vitaoana. Halafu hii kwa upande wa zipu, upande huu ndio huu hapa nilioushikilia, utaanzia hapo kushona. Kwa hiyo utashona mpaka huku mwisho, na kipande kingine tutafanya hivyo. Baada ya kuunga kipande cha juu na cha chini kwa kipande cha mbele, kipande chetu cha mbele kitaonekana namna hii. Huku ni kwa juu kama hivi na huku ni chini. Kwa hiyo sehemu tulioiunga ni hii hapa. Hii ndio sehemu ambayo tumeiunga kundu. Unaona? Hii nayo ndio tumeunga kipande kimoja cha mbele cha nyuma kama hivi mnavyoona hapa, na kipande kingine tumeunga sehemu kama hii. Kifuatacho nitakwenda kuelekeza jinsi ya kuweka mifuko. Nitaelekeza jinsi ya kuweka mifuko. Kama mnavyoona, hiki ni kipande cha mbele.
First management.
Hichi ni kipande cha mbele. Tutakikunja mara mbili kama hivi. Naomba nikionyeshe vizuri.
Mpaka kuna gynecologist mmoja sasa anaitwa Kingi pale alikuwepo, kumbe alitaka
Kama hivi.
Mika.
Hivi.
kusoma akatokea kipindi kile sisi tuko pale.
Kwa kama hivi, hiki ni kwa nyuma. Kwa tutakunja mara mbili namna hii. Linganisha hii sehemu hapa kama nilivyolinganisha mimi.
Hapa. Kwa hiyo sehemu hii tutatoa inchi 2 ambapo ndo mifuko yetu itaanzia. Hapa katikati utapima kama hivi,
Mfano kama unapoona wakina Roma.
inchi 2 iko hapa, kwa tutaweka alama hii sehemu ndipo mifuko yetu itaanzia.
Unaona wakina Roma kama supervisor ndio yetu kule.
Kwa hiyo tutaweka alama sehemu ya kuanzia mifuko.
Vice alichaguliwa kuwa supervisor. Supervisor
Linganisha vizuri ili pande zote mifuko itakapoanzia iwe ni moja.
laki moja ya mafuta kila mwezi. Hapo anawasimamia wale. Mbona kina Roma pale ndio wanawasimamia mjao
Hapa. Baada ya kuweka hii alama
Huyu hapa.
sehemu za mifuko, tutakata sasa mifuko yetu. Utachukua kipande chako kama hivi, halafu utakunja sample ya mifuko, utakunja mara mbili kama hivi, halafu utaweka mkono wako hivi kuonyesha kwamba hii sehemu itakuwa ni sehemu ya mfuko. Weka mkono wako hivi kuonyesha. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya kupitishia mfuko, inalingana. Kwa hiyo utachora namna hii kama hivi kuonyesha wewe hapo. Naona sehemu ya kupitishia itakuwa ni hii.
Sasa kucheki.
Utapima 7, usawa wa 7, ili mkono wa mtu yoyote unaweza ukapita kwenye hii 7.
Unachaji vipi? Hamna kagodoro hapo hata kaangalia pale. Nimewama kwa ajili yako hapa.
Kwa hiyo huku ndo tulikopima, tutakata.
Ni kukomaa tu lakini kulala
Kwa hiyo hivi vitakuwa ni viwili. Ukiangalia hivi vinaweza vikapishana kwa sababu kuna nje na ndani. Kwa utachukua ambacho kinaendana, ukumbuke tu mkono wako utapita hivi. Kwa mfano hii hapa tumetoa mfano, utapita hivi. Kwa hiyo hiki hapa kitakaa hapa ambapo tumeweka alama, tutanyosha, tutashona mpaka hapa. Na upande mwingine kutumia hiki tutashona hivyo. Kwa hiyo sasa baada ya kuunga pembeni, tumeunga pembeni kama hivi. Kwa hiyo patakuwa hivi, na baada ya hapo tutakazia humu pembeni kama tulivyofanya huu upande. Tumekazia kwa huku. Kifuatacho sasa tutakata vya hivi kama hivi viwili tulivyovikata, ambapo utalinganisha kama hiki. Naona mpaka hapo, nadhani panaonekana hii size iko hapa. Kwa hiyo hiki tulichokichora hapa ni kopi ya vile vipande viwili vya mwanzo, lakini mkumbuke hichi tutaongeza huku kama inchi moja kidogo kwa huku pembeni ya kushonea. Tutaongeza namna hii ya kushonea. Kwa utakata tena viwili vya hivi.
Utaikula mwenyewe?
Shafi auli. Ujue mwanzo nimekula leo saa 7, nimechelewa kurudi. Sasa wewe umekula saa 4. Tutatoa kopi ya hiki hapa, kiko nje. Siku zote ukumbuke kitambaa kama unatoa kopi nje iwe na nje mwenzie, kama ni ndani iwe ndani na mwenzie, kwa sababu kama utaweka ndani kwa nje, ina maana utatoa vitambaa vya sehemu moja, vya upande mmoja, yani inamaanisha.
Kwa hiyo hapa tumeweka ndani kwa ndani ili tutoe vipande viwili vya pande mbili tofauti. Baada ya hapa tutakuwa tumetoa kopi ya viwili ambavyo tutakwenda kuviunga na wenzie ambao tayari tushawashona kwenye kipande chetu hiki cha mbele. Tutakapokwenda kushona itakuwa ni hivi. Hichi tutakikazia hapa kama mwenzie, na baada ya hapo hiki tutakipitisha kwa juu yake, tutaangalia cha upande wake kama huu. Kwa hiyo utashona, utaachia huku, lakini utaanzia hapa kushona, utashona, utashona, utakuja uishie hapa. Na upande mwingine tutafanya hivyo.
Niliendaga.
Baada ya kuunga hivi vipande vyetu, utaangalia kama kimezidi kuliko mwenzie, utakipunguza. Naona hiki kiko vizuri. Tutaangalia na upande mwingine pia tumeunga kama hivi. Kwa palipozidi zidi utalinganisha kilingane na mwenzie. Tumeunga kama hivi mnavyoona hapa. Kwa hiyo unaweza ukapitisha hivi. Na baada ya hapa sasa, kifuatacho kitakuwa ni kuunga kipande cha nyuma. Kwenye mifuko hapa tumemaliza kwenye mifuko yetu. Kilichobaki hapa tutakuja tuunge na cha nyuma. Unaona ukigeuza hivi patabaki namna hii. Kwa hiyo ndio itakuwa sehemu ya mfuko. Kwa hiyo tukigeuza hivi, tukishaunga na kile kipande cha nyuma, kipande cha nyuma kitakuja kipite maeneo haya na hii sehemu ya mfuko itabaki kama hivi. Kwa hiyo wakati wa kuunga sasa tugeuza ndani hivi. Kwa kifuatacho sasa hivi tutaviunga vipande vyetu hivi vya nyuma na cha mbele. Unaweza ukaunga kwanza hapa ndo ukaweka zipu, ama ukaamua kuweka zipu kwanza vipande vya nyuma ndo ukaunga na cha mbele. Hebu tuweke kwanza zipu vipande vyetu vya nyuma ndo tuunge na cha mbele. Hivi ndo vipande vyetu vya nyuma. Hiki ni cha kwanza kama kinavyoonekana hapa, na hiki ni cha pili. Kwa ukiangalia huku ni nje na huku ni nje, vinaoana kama hivi. Vikioana hivi unahakikisha huku unalinganisha vizuri kama hivi, na hapa katikati unahakikisha panalingana kama hivi, halafu unakuja na huku. Halafu baada ya hapo unaangalia zipi yako itakapoishia. Taangalia zipi itakapoishia. Zipi yetu itaishia hapa. Tutaweka alama hii sehemu, linganisha vizuri kabisa, tutalinganisha kama hivi. Alafu hii sehemu tutaweka alama zipi yetu itakapoishia. Tutaangalia huku juu tuliacha ngapi kwenye zipu, sehemu ya zipu tuliacha 1.5. Kama tuliacha 1.5, tutakuja hii sehemu ambapo tumeweka alama zipu yetu itakapoishia, tutashona mpaka chini, lakini tutatoa hiyo 1.5 ambayo ni sehemu ya zipu iko hapa. Kwa tutaanzia hapa kushona, tutashona mpaka mwisho wa dali. Baada ya kushona sasa tumeshapaunga hapa. Kwa hiyo hii sehemu iliyoachana hii ndio sehemu ya zipu. Tumeshageuza huku ni kwa nje, tumegeuza vizuri kwa nje. Vipande vyetu viwili vyote vipo kwa nje. Tutachukua na zipu yetu hii. Samani hapa naomba niwaelekeze vizuri. Sehemu hii huku tayari mmeshapaona the way tulivyoweka mpaka hapa, nadhani panaonekana vizuri. Kwa huku juu tutaingiza hapa, unaona itakuja mpaka hapa juu, na baada ya hapo tutageuza geuzio letu namna hii. Kwa tutashona ndani kwa ndani hili geuzio letu, tutashona kuanzia hapa. Baada ya kupashona hapa juu patakuwa hivi. Kwa tukigeuza pataonekana namna hii.
Kuwa hivi. Kwa geuzio letu tutakuwa tumelibana, halitofunuka tena. Na kwa huku pia tutafunga hivi pande moja, halafu tutageuza gauni letu hivi. Baada ya hapa tutaweka tena zipu upande wa pili. Kwa hiyo hapa palipofikia hii sehemu tutaweka hivi, halafu tutakazia hapa, tutashona, halafu tutaendelea kushona, tutaendelea kushona, tutapanda juu, tutaendelea kushona huku juu mpaka tutafika huku juu. Tukifika huku juu tutatumia njia tuliotumia upande huu kushona hili geuzio. Baada ya kuweka, unaweza ukaona huku ni kwa chini kwa gauni letu ambapo tumeweka huu upande ndo tuliokwenda kushona sasa hivi mpaka huku juu. Unaona? Kwa pia huku juu tunaweza tukapageuza hivi kama tulivyogeuza ule upande mwingine ambapo pataonekana hivi. Kisha unatoa vizuri na zipu yako utaifunga kama hivi. Kwa mpaka hapa tutakuwa tayari kabisa, tushamaliza kuweka zipu yetu, na kifuatacho sasa tutakwenda kuunga kipande cha mbele na cha nyuma. Hiki ni cha nyuma, sasa kitafata cha mbele. Cha mbele ndo hiki, naona tutaweka hivi cha mbele. Tutakapounga tutafanya hivi, hiki ni cha mbele na hiki ni cha nyuma. Cha nyuma kina geuzio ambalo ni hili hapa, utaliweka hivi, halafu cha mbele kitakaa hapa, halafu hiki cha nyuma utageuza hivi. Kwa hiyo tutashona hapa na huu pande tutafanya hivyo. Baada ya kuunga sasa kama hivi, tutapageuza namna hii,
Mwachie.
tutageuza hivi. Kwa sehemu ya bega itakuwa hivi, sehemu ya bega itakuwa hivi kwa ndani mbele na kwa ndani nyuma itakuwa hivi.
Kamlima.
Baada ya hapa sasa, kifuatacho tutaunga pembeni. Hili ndo gauni letu. Mkumbuke nchi ambazo tuliweka za kushonea ndizo tutakazozitumia hapa. Kwa tutaunga humu, ama unaweza ukageuza nyuma huku. Huku nyuma unapaona katikati panaonekana, unaweza ukapima kabisa. Hii ndio sehemu ya kifua ambapo tulisema kifua ni 32. Kwa hiyo 8 mara 4 utapata 32. Kwa hiyo kifua chetu kitakuwa hapa. Utakuja sehemu ya tumbo ambapo sehemu ya tumbo inajulikana tulisema ni kwenye 16 mpaka kwenye 18.
Na mimi niko mbele
Kwa hiyo utapima 16 yako ilipo, iko hapa. Utapima tumbo ni 28, ukigawa mara 4 unapata 7 hapa.
eneo ya barabara ile kule kubwa nini.
Kwa hiyo utapita humu.
Mimi
Kwa hiyo unaweza kutumia zile nchi ambazo tulizitumia za kushonea ama ukapima kabisa ukashona. Kwa hiyo tutaunga huku pembeni, huu upande mmoja. Tutakuja na hapa katikati, utahakikisha panalingana hapa katikati. Hichi kinachozidi utakikata. Baada ya hapo utakuja sehemu sasa ya mfuko ambao ndo hii. Utapita mpaka hapa, halafu utakuja ushike hapa kwenye mfuko utashona. Kwa hiyo utashona hii sehemu ya mfuko, halafu utakuja uendelee na huku chini. Utaunga hivyo mpaka huku mwishoni. Na upande mwingine tutafanya hivyo. Baada ya kuunga pembeni, hii ndio gauni yetu tumeshaiunga pembeni mpaka mwisho. Kwa hiyo kilichobaki hapa sasa ni kupachika mikono. Basi tuipachike hii mikono yetu, halafu tuone gauni yetu itakavyoonekana. Tutaijaribishia baada ya kupachika mikono. Baada ya kushona gauni letu litaonekana kama hivi linavyoonekana sasa. Kwa tushamaliza, tumepachika mikono. Gauni letu ndio hili, asanteni.